Serikali ya kitaifa imetakiwa kuimarisha mpango wa kusambaza sodo katika shule za msingi za umma kila muhula ili kuwapunguzia wasichana mzigo wa kukosa shule. Katika kaunti ya Kwale, hali ya umaskini imechangia wasichana kukosa masomo wakati wa hedhi kutokana na ukosefu wa sodo. Nicky Gitonga anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Ni katika zoezi la ugavi wa visodo kwa shule za msingi za Matuga, Kinango na Lungalunga na shirika la kijamii la Kwale Youth Communication CBO wakitaja sababu za watoto wa kike kutohudhuria shule kutokana na kukosekana kwa bidhaa hizo shuleni.
Wanafunzi wetu wana shida. Kuna wengine hawahudhurii shule kwa sababu wakifika siku zao za mwezi hawahudhurii shule vizuri. Wazazi wao hawana uwezo wa kununua hivi visodo. Kwa hivyo tunatarajia mara nyingi tunangoja tu misaada kutoka kwa serikali ama mashirika mbalimbali ili waweze kutusaidia.
Alafu hizi sodo ni wasichana wawe katika wakisoma wawe very comfortable.
Juhudi za kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anasalia shuleni na kuepukana na mimba za mapema zikitakiwa kujumuisha mtoto wa kiume anasemekana kuachwa nje.
Nadhani tumeona mimba za mapema kwa kaunti kama Kilifi, Kwale ndo zilikuwa kwa mambo kama haya. At least watoto wetu hawataweza kudanganyika na vitu vidogo vidogo, wakaenda wakadanganywa wakafanywa hiki na hiki. So ili zoezi tumeanza na tuhakikisha litaendelea kwa sababu wanahitaji hizi vitu sana sana.
Sababu kila wakati wafadhili wakija, wasichana wanapata zawadi, lakini wavulana sijaipata shirika hata moja kiwapatia hata handkerchief. Mvulana ana changamoto kwa sababu wengine wanakuja, msichana kwa sababu akipewa visodo lazima kutakuwa na shirika jingine ambalo litakuja liwapatie kama chupi hivi, lakini wavulana wetu hata ukiwaambia mvue suruali yuko chupuchupu.
Watoto walikuwa wanapata shida kutumia hizi vitu, lakini saa hii wako na afadhali kidogo, wanashukuru wakipata kama hivi, nao wanapata shukrani.
Wadau wakihimiza serikali na mashirika ya kimataifa kuhakikisha kwamba bidhaa za sodo zinapatikana katika shule za msingi za umma hasa katika maeneo yaliyoachwa nyuma kimaendeleo.
Na wakija shuleni watafikia kila mwanafunzi, hasa hizi shule zetu za msingi, hizi si za kibinafsi. Kwa hivyo watawapata ile target, wataipata vizuri.
Leo tumewapatia 30, kesho tukija tuwapatie kama 200, zaidi ya hiyo 200. Tungetaka serikali wawe na muhimu yani kuhusu huu msururu ambao tuko nao, watusaidie tupate nguvu nao watusongeshe mbele zaidi.
Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, shule ya msingi ya Kombani, kaunti ya Kwale.